Hello, good evening and how are you? Ni mimi wenyu 2MK. Okay, leo today I want to talk about True K na Mama Derrick and Linda. And I want to thank God of Mama Derrick, and she's not just Mama Derrick, she's a woman of God. I remember my first video to speak about Mama Derrick. Alikuwa anapitia mambo magumu sana, magumu sana, na ikaendelea na ikakuwa magumu zaidi. But I said something that God is preparing her for greatness. Juu wakati mwingine, wakati Mungu anataka kukutumia na wakati Mungu anataka ukuwe chombo chake, kuna mambo mengi inaweza fanyika maishani mwako hadi usikie wewe unataka kufa moyo. Kuna mambo mengine inaweza ikakufanya mpaka useme kama hii ndio kumtumikia Mungu, wacha ikae. Okay? But if you know your God, hautakufa moyo, bado utaendelea kumtukuza hata kwa hali yako mbaya. Now, Linda saizi kuna mambo ambayo anapitia, na wenye ambao wananisikiza video zangu, kuna kitu moja nimesema kuhusu Linda kwa ile video yangu previous, na nikasema huyu ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Linda, I'm talking now about Linda because you will see it coming to pass. Na atakuwa akiombea mapepo zinatoka. Apostle Joshua jana alimwambia ni muibaji, yani ni muini, eh? Ni muibaji mkubwa sana. Na mimi kuna kitu moja nimesema mpaka ile video previous. Huyu ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Atakuwa akiombea mapepo, kumuona hivi hata mapepo itakuwa ikitoroka. What Mama Derrick now, vile Mungu anamtumia, hivyo hivyo Mungu atamtumia huyu dada ambaye anaitwa Linda. Na pia nikasema kwa huyo mtoto wake ambaye amelazwa hapo, huyo mtoto watasaidiana kwa njia ingine kubwa sana. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa maisha ya hawa, ya hii family. Lakini kitu moja ambacho kimeudhi na kinaendelea kuudhi ni True K. True K ni kama hauna imani. Saizi hata unafaa uanze kumshukuru Mungu kwa kuwa na mtumishi wa Mungu ambaye ako karibu na wewe. Ukimtaka any minute, any hour unampata. Mama Derrick, she's not the woman, just the woman that you knew wakati aliingia kwako akiwa kama Mama Derrick. Huyo si mama ambaye uliona pale hivyo na ukamuona akiwa Runda na Karen. No, this is a woman anointed by God. Amepakwa mafuta na Mungu. Na ukiona mtu anaamua kuyaacha maisha yake luxury na anaenda kwa Mungu mahali hakuna hata pesa nyingi kwa sasa hivi, ujue huyo imani yake iko juu juu zaidi. And that is why you see God is using this woman of God in a might way. Now, let's go back to the video ile mlikuwa mnaenda kwa Apostle Joshua. Na kwa video yangu kuna video nilisema ya kule nyuma, wacha hii ya pili nilitoa juzi juzi. Nikasema pelekeni mtoto kwa Apostle Joshua. Na kwa kweli si kwamba nilikuwa na undermine mafuta ya Mama Derrick. But nilisema hivyo kwa ajili watu husaidiana. And that is what actually really happened.
Kila mtumishi ana mafuta yake ambaye Mungu amempea na ni very special. Sasa wakati mlikuwa mnaenda kwa Mama Derrick, wewe True K ni mubishi sana. Mubishi. Hata mganga mwenyewe alikuambia mkiwa baka Mombasa, akamwambia ubaya yako ni ubishi, una ubishi mwingi sana. Mganga mwenyewe akakwambia vile, akakwambia ubaya wako ni ubishi, ubishi, ubishi unayo mingi sana. Sasa yule ni mganga, sasa huyu naye ni mtumishi wa Mungu. Hata Apostle Joshua alikwambia we mubishi sana wa maneno. Na unajua unapo bishana na mtumishi wa Mungu ambaye ananena na wewe na yeye ananenewa na Mungu, utakuwa umepotea. Alipokuagiza mara ya kwanza, hata sauti yake ilibadilishwa na aliongea akiwa mtu mwingine ndani yake, na akasema vile walivyochukua hizo 3 million, lazima fungo la 10 la 300,000 itolewe ili madhabahu yafunjwe. Sifai kuquote Bible verses because you all know about it. Pastor Joshua alisoma hizo Bible zote, Mama Derrick amesoma hizo Bible verses zote. You all know about that, right? Alafu wakati mnaenda kwa mtumishi Joshua, ugali ulibishana sana na mtumishi wa Mungu Nancy. Najua mimi namjua kama Mama Derrick, lakini nimesikia mnamuita Pastor Nancy. Mimi namjua kama Mama Derrick. Hiyo jina iko very anointed. Mama Derrick. Mtumishi wa Mungu Mama Derrick. Kuna kitu moja ulisema and I was thinking and thinking. Kasema True K ako na kichwa mzuri kweli? I asked myself to be sincere. Kwa sababu kuna mahali uliuliza na ukasema sasa Mama Derrick hata huku mganga anaitisha nini 21,000 peke yake, na kwa Mungu wanaitisha 300,000. Alafu ukasema kwa mganga, kwa shetani kuna bei rahisi na kwa Mungu kuna bei kali, ni very expensive. Lakini nilikuangalia kwa kweli, sijui nilicheka. Hiyo siku sikuweza kutoa video kwa sababu kutoa video kwangu kunaendaga na masaa, na pia lazima nisikize, lazima nione. Hiyo kitu iliniwaza sana. Kasikia kulia, kasikia nicheke, lakini kahuzunika sana. Kwa sababu unaona wakati unapobishana na watumishi wa Mungu ambao wananenewa na Mungu ili na wewe wakuelezee maneno ama wakunenee, na unabishana, hii ni kumpa nafasi shetani. Unampa nafasi shetani aweze kutukusika zaidi kuliko Mungu. Kwa Mungu hata kama ni very expensive, let me tell you, kwa shetani hata hizo vitu ulikuwa unaitishwa mbuzi tatu nyeusi na wherever na marashi, hizo 21,000, unajua hata inaweza kuwa more expensive more than that, manake hawatatosheka pale. Utawapelekea na wafanye yale ambayo walikuwa wafanye, watarudisha magonjwa ama waweke mashetani ingine kwa huyo huyo mtoto ama huyo kwa mama yake, wherever, but watahamisha hiyo magonjwa step by step kila mahali. Wanaweza hata akaiwekea kwa mkono, waitoe huko kwa matako waiwekee kwa mkono. Kwa nini? Kwa sababu mganga hakuna shida atakumalizia hata siku moja. Kwa Mungu tu ndiye akisema imeisha, imeisha. Alitulipia deni zetu pale msalabani, yote ikaisha. Okay, I know kuna watu wengi wanasema nikiokoka kuna vile nitakaa na shida sijui nini.
Watu ambao wako gizani wanakaa vizuri kama wakisema. But let me tell you, za Kaisari huwa hazikai na za Kaisari hazinaga amani, na za Kaisari hakuna siku sitaweza hata kukupea amani siku zote zile. Lakini ukiwa na hiyo kidogo na umepewa na Mungu, huwa inakupea amani, hata ukilala unalala bila kuwaza nani ambaye atakayenipata usiku. Lakini watu kama hao ambao wana sacrifice watu watatajirika haraka, lakini hawana usingizi wa furaha, kwa sababu wakati wowote anaweza aambiwe, niletee mtu ambaye unayempenda zaidi. Labda huyo ni mama yako na unampenda zaidi, upeane ndio utajirike. Kwa hivyo utakaa na wasiwasi. Afadhali kuchoose the God side. Right? Sasa leo mtumishi wa Mungu Mama Derrick ameomba. Leo ndio mlikuwa mfuje hizo madhabahu, lakini wakati alikuwa anaomba, yule Mungu aliyemnenea pale ndio huyu huyu tena amemnenea sasa hivi. Muende wapi? Mlimani. Mubishi J. Mubishi J. Naye anabishana, sasa tutaendaje? Si hata hii ni kanisa. Uwezi ukaombea hapa hivi. Badala useme, he, Mungu ni wa maajabu. Tena twende mlimani. Hamuna shida mama. God will make a way. 'Cause always when God speak, he always make a way. When God speak, always make a way. Hakuna siku Mungu ashaongea na kakosa kutengeneza njia. Lakini ukikuwa mubishi, hata mashida zitakulemea ndugu yangu True K. Juu saizi mahali imefika, hauwezi ukatorokea hii inaitwa kesi ama nini. Hii shida mahali imefika, hauwezi ukaitorokea. Lazima uimalize. Lazima utimishe kila kitu ndio uweze kuendelea kwa shida nyingine. Manake hii ambayo mnaona hapa hivi, unaweza ukaiona hii ni ngumu zaidi, lakini kuna zingine na nyingi zitakuja. Saa hizi ni ujifunze kutolalamika, manake we mlalamishi sana. Tulisema Linda analia sana, na kwa video yangu nilisema hiyo kilio ilikuwa si kilio ya kawaida, ilikuwa kilio cha kishetani, yani si kilio cha kawaida chile. Juu saizi vile amekombolewa kutoka kwa mtumishi wa Mungu, saizi hata akianza kulia nyinyi mtasikiza ile sauti ya kilio chake cha sasa hivi kitakuwa kilio kile cha kawaida. Maanake hutasikia kama kile kilikuwa cha kelele. Kilikuwa cha kelele sana mpaka kinasumbua roho wa Mungu. I thank God for your deliverance, Linda. But as you live and I live, you shall come to testify, because God is going to use you in a mighty way. And that is why you are going what you are going through, what you are going through now. I said it on my previous video. Mtumishi wa Mungu wewe mkubwa sana, utakuwa ukiombea mapepo zinatoroka. Umeona kama vile Mama Derrick amekemea yule shetani alipoingia pale, kama mnaomba. Linda haukumuona, ulikuwa umelala pale. Na ndio huyo ameenda, amesikia moto umemchoma, moto wa Mungu. Sasa angalia True K, ulipomuona yule mtu akiingia ulianza kutoroka, oi guy, oi guy. Sasa tuseme for instant alikupata pale wewe mwenyewe peke yako na Linda, mungeanza kutoroka mkifanya aje? Mjifunze kuomba na pia mjifunze kukua watu ambao ni shujaa wa maombi.
Ebu angalie Mama Derrick ako tu peke yake anaomba, na wewe uko huko nyuma yake mwanaume. Uko huko nyuma ushatoroka. Imani yako iko wapi? Umeombewa mara nyingi na Mama Derrick, mara nyingi mpaka wakati uliombewa wakati wa ticha, uliombewa mpaka ukatoa vitu kutoka kwa mdomo. Umeombewa mara mingi sana. Umeombewa juzi na Apostle Joshua, leo tena umeombewa. Si uache ubishi, kubishana sana uache sasa. Juu hiyo kubishana kwako, kesi nyingi bado zitakuja. Hii ni kidogo, hii zitakuja. Kuwa mtu shujaa. Juu ukimwonyesha shetani unatoroka ama unatorokea shida, atakusumbua sana. Juu wewe ni mlalamishi, unasema gari sijui imeenda ikagongwa, labda hata yule nani, yule ndugu alikuwa amekuwekea mitego huko barabarani, kwa sababu haujui kuomba na haujui kumtegemea Mungu. Ubishi si mzuri. Pia mganga mwenyewe na ni mganga wa shetani, ama alijiita daktari mwenyewe, alisema ubaya yako ni ubishi, ubishi sana. Wacha ubishi. Lakini saa hizi sikiza mtumishi wa Mungu anaongeleshwa na Mungu ambaye alituumba direct from God. You should listen to her. Huyo mama ni miujiza mingapi tumeona akiomba na Mungu anatenda. Aliombea mwana wake, alikuwa anaitwa Joy, akiwa wazimu, akarudi kwa usawa. Amekidnapiwa na ni mahali hatari siku kadhaa, hawakuweza kumfanya chochote, lakini walikuja kusurrender at the end, wakiuliza huyu Jesus, Jesus tunasema ni mugani? That is God of Mama Derrick. Mama Derrick si mtu hivi hivi, si mtu wa kawaida tu, ni extraordinary woman after God's own heart. Mimi huwa siamini watumishi hivi hivi, manake nimepitia mengi sana na nimetembea na watumishi wakubwa ambao wanatajika majina. Na saa hizi Mungu akanipea the spirit of discernment. Sasa hivi huwa ninatazama, ninajua mtu ambaye anatumika na Mungu. Juu ukimwangalia na ile nini uso ya ile macho yako ya mwili hauwezi ukajua yule mtu ni nani, lakini ukimwangalia na macho ya kiroho kuna vile utaweza kuelewa maneno, kuna vile utaweza kuelewa maneno. So True K, we love you, tunakulombo tof. Me personally nakulombo tof. Uache kuwa mubishi, kila kitu kitakuwa sawa. Na ujue hii is not the end of your YouTube, your loyalty test. This is only the beginning. You have come very far and you are going very far. Kwa hivyo ukuwe na imani, maanake ukipata makesi nyingi zaidi hata kuliko na hizi, maanake ziko nyingi. Kama zile zingine uliweza, hii tu ndio itakushinda. Uacha kubishana kubishana kubishana. No, you are even lucky. Saizi hata hauna DCI, but you are working with the woman after God's own heart, woman of God ambaye anakemea mapepo zinatoroka. Woman of God, mapepo zinakuja hivi na anasikemea na zinamuona zinaenda. Now you are very lucky, you should thank God. Manake huyu mtumishi wa Mungu Mama Derrick ameshinda hata DCI na mapolisi wengi. Ni mtu very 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 important, VVVIP, VVVIP, eh? Anyway, kuweni na usiku mwema. Hapa kwetu ni usiku. Hapa kwetu ni usiku saa 6 naye saa 7:30 naye saa 5:30 ya usiku, na nina Walombo Top, na leo ni Monday. Niko kwa ofisi yangu, msijali. Kuna mwingine aliniuliza na hiyo ofisi yako kwani unaendaga bila uniform?
Yes, naendaga bila uniform kama vile mnaniona, manake kuna mahali ninafaaga uniform. Niko na kazi tofauti. Kuna mahali naweza kuwa na sina nini, I mean like lazima nivae uniform, hata siwezi kukua kwa simu hata dakika moja. Huku sasa ni hospitalini ndani kabisa. Lakini mahali niko tunaweza sema ni kama nyumbani, wagonjwa wamelala, yani ni autism. Nyinyi kama mnaelewa autism, na wale sasa wanakaa ni kama nyumbani, na ndio maana nafaa kama wao. Siwezi kakuja nibadilishe manguo nikae kama mtu wa hospitalini. Sasa mimi hapa hivi ninakaa na waangalia usiku wote, kama kuna mtu anahitaji usaidizi mimi namsaidia, lakini kule kwingine lazima ubadilishe kila kitu, mutroza na munguo. Lakini tutashukuru Mungu kwa yote. Ninajua kuna watu waliniandikia hapo, kuna video ukitoa unasema uko kwa ofisi. Niko kwa ofisi hata sasa hivi mnaniona niko tu na mavazi ya nyumbani. Juma huko kwingine kama nimevaa uniform siwezi hata nikakaa kwa simu ama nitoe video. Manake kuko ni very busy. Hata uwezi uka nini? Uwezi hata ukapata nafasi hata ukaa na simu. Unapewa only 30 minutes ya kukula na kukunywa kakofi yako. Only 30 minutes. But hii hapa hivi ninaweza nikakaa chini usiku yote. Naenda tu kuangalia kitu tuseme saa 6, saa 9 na saa 12. And then it's good. Anyway, na walombo tof True K na kulombo tof na usiwe mubishi. Mimi najua kila kitu kitakuwa sawa.